Hichi ni kipindi cha House Door. Mimi ni Jack Msaki na hapa niko na bibi, atatuelezea kuhusu hii taasisi inahusika na nini, atajieleza ni nani na vitu vingine. Bibi, shikamoo.
Marahaba, jambo mjukuu.
Sijambo, na naomba tuanze na majina yako.
Mi naitwa Nkwaya Kipinda Masanja, ni bibi mwenye miaka 70. Nipo hapa, niliguswa na Roho Mtakatifu kupitia kwa kutoa huduma kwa watoto wahitaji. Watoto wahitaji wakiwemo walemavu, yatima, waliotelekezwa ambao wako kwenye mazingira magumu hatarishi. Na kuanzisha kitu hicho, nimeanzisha kuweka ono wazi, lakini kinawezeshwa na wadau.
Kwa hiyo kuna watu wanakupa support.
Wanajamii kama nyie mlivyokuja hivi ndio mmewawezesha. Mnapokuja na madaftari na mimi na wagawa, ndio wanapata kwenda shule.
Sasa bibi, unaweza kutuelezea hapa ni sehemu gani?
Hapa inaitwa Usariva Kisambare,
Ni Arusha.
Arusha. Tuko karibu na kanisa la TAG Shalom. Ndio, na kituo chenyewe kinaitwa Moses Comfort Home Foundation.
Sasa bibi, nilikuwa nataka nijue kuhusu kwa nini uliamua kuanzisha hii kwamba huo unachukua watoto unakaa nao. Still bado tunaona maisha kwako si kwamba una hali nzuri sana, hapana, lakini yani ilikuwaje mpaka ukaona sawa sasa hivi nahitaji kukaa na wajukuu zangu kwa sababu hawa ni wajukuu, ukae nao walee na vitu vingine, ilikuwaje mpaka ukaona hiki kinafaa yani?
Sawa, mimi niliguswa kuwasaidia watoto kwa ajili watoto wengi hawafikishi malengo yao kwa kukoswa mahitaji. Na pia ningekuwa na nyumba ambayo inahitaji serikali hivi kukaa makao, ningekaa nao. Lakini kwa sasa hivi natoa huduma na wahudumia kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa ajili watoto wengi nilionao ni wa jamii iliyonizunguka, wako karibu.
Kwa hiyo takriban una watoto wangapi?
45.
45. Na wote wanasoma.
Wote wanasoma 43.
Kwa hiyo wawili ndio.
Watatu ni walemavu ambao wanatolewa huduma tu wakiwa hivyo, kwa ajili hawawezi kwenda shuleni, ni wakulisha hapo hapo wanakaa.
Na ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye hii kitu ulichojitolea, kwa sababu ni kujitolea na kuguswa pia? Ni changamoto zipi ambazo unazipitia mpaka sasa hivi?
Changamoto ni nyingi, kama hawa walemavu, kuna mwingine anahitajiwa avae viatu ambavyo vinaendana na ulemavu wa miguu yake ili afike shuleni, unakutwa hana viatu. Kama wakati nimeanza kumhudumia hakuwa na viatu, ila wadau wamempatia pea moja kutoka Change Makers. Angetakiwa awe na pea mbili kwa ajili wakati mwingine zinakuwa kama zinapata maji maji, anapata na nani fungus. Hiyo ni changamoto. Ningeomba wadau, yule atakayeguswa kweli mtoto huyo alikuwa anahitaji apate hata pea mbili za viatu kwa ajili shule ameshapata. Pia anatakiwa kulipiwa hela ya chakula, elimu atapewa, chakula ni ya kulipia. Pia changamoto kwa wale wakubwa wasichana, ninapowatembelea watoto unakuta unamsaidia madaftari, kalamu, unakuta mtoto labda hana pedi ambazo wanatumia wasichana ambao wanafika kwenye siku zao. Hiyo ni haraka sana mtoto kama akirubuniwa ni haraka sana akaingia kwenye sehemu za ambazo sio sahihi. Nilikuwa naomba wadau kuwasaidia. Kuna wengine hawana viatu, wengine wanatakiwa kulipiwa vyakula shuleni. Kama ulivyo shule za serikali wanatoa elimu bure, lakini kuna hela ambayo inachangiwa taaluma inatakiwa kulipiwa. Inabidi na mimi niwaambie wadau ambaye atakayeguswa anamsaidia, kwa sababu mimi ni ono nimelibeba kutoka rohoni, sijafanya hivi nimeambiwa na mtu nifanye, ni kitu kimetoka rohoni.
Ili kujitoa sadaka na mimi kumalizia uzee wangu kusaidia wahitaji.
So, bibi, labda nikwambie asante kwa kuturuhusu kukuhoji wewe, na mpaka sasa hivi tunashukuru kwa sababu tumechukua pia muda wako, na asante, tutafikishia Watanzania haja yako na ombi lako.
Ndiyo, asante. Lakini pia nilikuwa naomba wadau tusisubiri vituo vilivyoanzishwa kusaidia, hata wadau walio pembeni waangalie. Kuna watoto unaweza kumwangalia hata sweta alilovaa anaenda shuleni, kweli inakugusa sana rohoni. Nilikuwa naomba hata kwenye vituo vingine, sio hivi nasema kituo changu tu, hata vituo vingine mnatembelea, mnawasaidia watu kama hao, yaani inapendeza sana pamoja nikiwemo na mimi, lakini pia hata unaweza kukutana nao njiani tu, wengi tu tunakutana nao. Pia kuna changamoto hata za wengine tu wahitaji hawa wazee. Juzi tu niliitwa nikaangalia mzee mmoja ameanguka hapo, hana chakula, ameanguka mwenyewe, alikuwa anakaa na mjukuu wake, amekopa akakimbia, akamwacha mwenyewe. Mpaka sasa hivi inawezekana labda kama una nafasi naweza kukupeleka ukamwangalia. Naiomba jamii tuangalie sana kwa watu hawa wahitaji, kwani ni taifa la kesho.
Kwa hiyo asante bibi, na hiki ni kipindi cha Outdoor. Mimi ni Jacqueline Sangi. Asante.
You've been waiting, looking off into the night. Search the horizon, watching out for smoke and fire. You knew this day would come. You weren't the only one. And so it begins. And so it begins. Standing on the edge, taking one last breath. Feel the pull of gravity down in the depths. You knew this day would come, and you weren't the only one. And so it begins. And so it begins.